Ya, ni masikitiko ukikutana na vitendo vya kinyama kama hivi vinaendelea kutendwa katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ya amani, nchi ya upendo. Ukikuta Mtanzania mwenzako anamtendea Mtanzania mwenzake hivi, ni kitu ambacho aki make sense na akiingia akilini kwa watu wazima. Ni kukumbushe kwanza usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali. Ya, ni kitendo cha kinyama amefanyiwa huyo mfanyakazi unayemwona kwenye skrini. Ya, ameuawa kwa kupigwa na bosi wake ni baada ya kuiba shilingi 50,000. Jamani, tusiwanyanyase wafanyakazi tunawaajiri kwenye majumba yetu na kuwapiga vibaya haifai kihaki na kisheria inakuwa mbaya kabisa. Ya, inasemekana huyo mwanadada hapo kwenye skrini kazi, yani aliiba shilingi 50,000 kwa bosi wake, halafu pesa akuchukua, kumbe yeye alichukua ni mtu mwingine na alishirikishwa yeye. Ni kitu ambacho watu wengi kimewashangaza mitandaoni kwa kusema huyo mwanadada achukuliwe hatua kali za kisheria, afungwe. Na tumeona video ambayo imevuja ikimuonyesha huyo bosi wa mwanadada akimgombeza mfanyakazi wake kwa kusema kwa nini unaiba, kwa nini unaiba? Ni kitu ambacho amempiga mfanyakazi wake mpaka kufa. Serikali ichukue hatua zake za kisheria kwa sababu hili ni jambo zito na ni jambo ambalo halipendezi kijamii na kwa watu wengine. Nikukumbushe usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Ni ndani ya Masesyo Online TV. Yeah.